Is Mo TV. Our story is your story.
Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji popote ulipo, jina langu nafahamika kama Mohamed Saha, ikiwa leo ni tarehe 20 mwezi Oktoba mwaka wa 2024 inayojulikana kama siku ya Mashujaa Day. Wakenya waliweza kusherehekea na kupatana katika eneo la kaunti ya Kwale ambapo Rais William Ruto pia aliweza kuwasili pale na kuweza hizo shughuli baada ya kuandaliwa, mpenzi mtazamaji, ziliweza kufanyika katika eneo hilo la kaunti ya Kwale. Haya ndio yaliyojiri katika siku hii ya Mashujaa Day. Tazama. Sherehe za Mashujaa ziling'oa asubuhi hii ya leo, Rais William Ruto akionekana kuandamana na ulinzi mkali akielekea uwanja wa kaunti ya Kwale. Yote haya yakibainisha ishara nzuri na yenye furaha kubwa sana kwa wanakwale kwa shughuli kubwa kama hii kuandaliwa katika kaunti hii kwa mara ya kwanza. Kuwasili kwa rais kwa sherehe hii ya 61 ya Mashujaa inawapa wanakwale hakikisho ya kuwa mambo yanaweza kubadili mwendo siku zikizidi kusonga, huku naibu wa rais mteule Kithure Kindiki akimpokea Rais William Ruto alipowasili uwanjani.
How are you? Uko salama? Asante sana. Governor, you're well? Very good. Habari ya Kwale? Very good.
KS9 imetengwa kwa ajili ya ndugu zetu, dada zetu, wananchi kutoka hapa Kwale pamoja na maeneo mengine tumetengewa.
Ambalo ni nyumba za bei nafuu. Anachukua makasi, anakata utepe, tumshangilie kwa makofi. Anakabidhiana ufunguo, anaingia ndani kufanya ziara. Mheshimiwa Rais, pale ndani kuna bed sitters, kuna one bedroom, kuna two bedroom na zote zina stima na maji na zimesafishwa kweli kweli. Wapi vigelegele wananchi?
Watoto wetu wanapoondoka uwanjani baada ya burudani hiyo bab kubwa. Makofi mazuri wananchi.
Wakenya na tuamuke, na kama unaipenda Kenya, Kenya nchi ya upendo.
Tatizo! Tatizo!
Kuna nini?
Ah, mama. Huyu tatizo si akapike huko nje atatua na moshi humu ndani sisi.
Mama, uniform zangu zanuka moshi kila siku nacheko huko shule.
Na mama, nikapike wapi na nje kuonyesha?
Nyinyi nanyi, eh? Mwataka huyu mwenzenu akapike wapi na mwaona haswa nje kwanyesha.
Alafu mama, mimi sina huru kwa hichi chumba.
Na ndo maana niliwaambia, mwambieni baba yenu ajenge nyumba kubwa.
Ah, yani nyinyi binadamu hamna shukurani kabisa, eh? Wenzenu huko nje hawana hata makao, nyinyi mko hapa mnalalamika, ho, nyumba ni ndogo, ho, nyumba ya vuja. Ah, hebu nioneni huruma bwana. Kwanza paondokeni hapa. Alafu we mama yake, eh? Huu ni mwezi wa 6, mimi keki hunipi, kazi ni kuchochea watoto tu hapa.
Yaani humu humu tena bado wataka nikupe keki? Sasa nasemaje? Sikupi.
Ha!
Eh.
Wazee wenzangu, na wauliza, je, huu ni ungwana?
Ungwana wewe kujisajili eCitizen boma.
Wote wenzangu na watu wa Kwale, hamjambo? Kwale hamjambo? Kwale assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Similani, Mjisimila, Malamazo, Mvula ya pevo, Mloganji, Mloganji, Similani. Ndugu watu wa Kwale, kwanza nataka niwapongeze wananchi Wa Kwale na wananchi wa taifa letu tunayoipenda Kenya, kwa kutukaribisha katika sherehe hii ya Mashujaa 2024 hapa Kwale. Nataka nimpongeze viongozi wote waliofika hapa. Nataka nimpongeze pia ama niwapongeze pia viongozi wote wa Kwale hii wakiongozwa na Mama Governor Fatuma Achani. Sasa hiyo taswishi imeondoka kwa sababu Fatuma Achani ni gavana wetu wa hapa Kwale.
Kuwepo kwa Kindiki kunajiri punde tu baada ya kuteuliwa kwa naibu rais ajaye kufuatiwa kutimuliwa kwa Rigathi Gachagua ambaye aliondolewa ofisini kwa madai ya ukiukaji mkubwa wa katiba na matumizi mabaya ya ofisi.
Kwale County received, Diani was voted Africa's leading beach destination 2024. And not only leading beach destination, our hotels including Baobab Beach Resort, Diamond Leisure Lodge, Swahili Beach Hotel, Leopard Beach Hotel, and Chale Island won in various categories in Africa. As we continue to make significant progress in matters infrastructure, governance, and economic growth, I'm confident that Kwale County will thrive as a place where business, tourism, and community flourish. Your Excellency, I made a pledge to the people of Kwale that I will serve them diligently. To date, Your Excellency, nimeendelea kuwafanyia wakazi wa Kwale kazi bila ya ubaguzi, na tunasema ni tolwa, na nina imani hawatoachana na Achani. As I conclude, Your Excellency, the people of Kwale wameniuliza nikushukuru sana kwa kutuma Mheshimiwa Waziri Chirchir akaja akatembelea barabara ya Kinango, na kazi nzuri imeendelea pale barabara ya Kinango, na tunategemea, we are very hopeful that in the next 18 months the road will be fully tarmacked. Your Excellency, as we gather today to celebrate our Mashujaa, allow me to extend a warm and hearty welcome to all our esteemed guests, dignitaries, and fellow Kenyans to our beautiful county of Kwale. Kindly explore and enjoy all that Kwale has to offer. This is Destination Kwale. Karibuni sana Kwale. Happy Mashujaa Day to all. Thank you very much.
Siku ya Mashujaa ya mwaka huu ina mada ya nyumba affordable housing na mradi muhimu wa utawala wa Kenya Kwanza.
Tumpigie tena makofi. Nasikia hapo wanasema hatuachani na Achani. Wapi makofi ya governor? Asante sana, governor. Your Excellency, with your permission now, allow me to
Na mpenzi mtazamaji, bila shaka umeweza kujionea yaliyojiri katika eneo la kaunti ya Kwale siku hii ya leo iliyoidhinishwa kama siku ya Mashujaa Day. Mpenzi mtazamaji, nambari ya rafa ni 442542 au ukipenda kupitia katika mtandao wetu wa X na hashtag ni siku ya Mashujaa Day. Mpenzi mtazamaji, naona comments tofauti tofauti zinazotokea katika mtandao wetu wa kijamii pale ambapo mtandao wetu wa kijamii ni www.motv245.co.ke na hashtag ni siku ya Mashujaa Day. Mpenzi mtazamaji, nitakomea kwa hapo katika siku hii ya leo, na habari zetu ndizo tulizoandalia siku hii ya leo, na kwa hayo machache napiga mstari chini yake na nawatakia Wakenya wote happy Mashujaa Day. Kwa heri.
This is Mo TV. Our story is your story.